Kwani hapa mpenzi mtazamaji anahitaji kufanya usafi, basi huu ndio ufagio, ufanye kwako, ufanye kazi. Yaani afagie. Hatari kweli kweli. Binti anahangaika, kiatu chake kimekwama. Sasa atafanya kitu gani? Akiwa na shangaa shangaa, anaona boksi la milipuko, tunaita baruti aka pashipashi, namna hiyo. Kuna wazo, labda binti anawaza anaweza kuzifanyia kazi hizi baruti, na kuna kibiriti. Akasmile. Maskini Jane analia kweli kweli. Tulimwona katika tamthilia nzuri wanaita Private Bodyguard. Alicheza kama rafiki yake na Felicia wa zamani. Alimkwepa baada ya kuona yeye ni binti wa kitajiri, hakutaka mazoea na binti wa kimaskini. Da, moja kati ya kazi nzuri pia Private Bodyguard. Madukani inapatikana, unaweza kuitafuta ukaifuatilia ukaiangalia, nayo pia ukaenjoy. Oh, kwa bahati mbaya kajigonga, ana majonzi, analia. Amempenda mtu ambaye yeye kwake anatumiwa. Jamaa anahitaji fedha zake tu, anawachanganyisha.
What's wrong?
Vipi, tatizo ni nini? Wakati kule anahojiwa tatizo ni nini, tunakuja upande mwingine tena. Alexandra, anaitwa vipi tena? Mnahitaji kunipa vitu nikampelekee Fiona?
Rugi banget.
Ukampelekee Fiona sio kwa mara nyingine tena.
Kasih otak dagang.
Yaani unauza vitu vyetu, wakimpatia vitu anavipiga bei.
Ada dari duit.
Kumbe ndio maana yule kijana akamuuliza yule binti, ile bracelet umeitoa wapi?
Gue jualin barang itu.
Sasa unataka
Dasar bohong lu.
nikupatie pesa na kama sina, labda akamwambeni mwenyewe Fiona, kwa sababu mimi nafanya kazi kile ambacho ameniagiza Fiona, na mkimfuata Fiona hamuoni kama mnamwaibisha?
Fiona. Terus ketawa. Minta dijual. Malu banget gak sih si Fiona?
Na akiaibika Fiona ni aibu yenu,
Kalau dia malu, kali
sura zenu mtaziweka wapi? Fiona ataingia kwenye matatizo na aibu kwa sababu yenu. Namna hiyo.
marah dong.
Wajiangalie. Manake wakisema Fiona anapewa vitu kisha anampa mtu mwingine aviuze, itakuwa kama kwake ni aibu, aonekane kama ana dhiki au labda athamini kitu. Kwa hiyo ataibika kwa watu Fiona, na akiaibika Fiona wale sura zao wataziweka wapi? Ni vile tu wanamtaka, itabidi wazuie, waeke katika moyo wao madukuduku. Hatari kweli kweli. Adhabu zinaendelea. Liam anawaza, da, ana saa yake ya gharama kidogo, hataki ingie uchafu, kaiweka mfukoni. Anafanya usafi vioni pamoja na mabafuni huko. Changanya sabuni sabuni hapa, apige deki, usafi kama wote. Da, bwana mdogo anapata tabu kweli kweli, sio mchezo. Vyo vyenyewe vya wanafunzi. Toba. Akicheki nywele sijui za wapi. Haya we. Wakati huo binti ananyatia nyatia, anacheka, anawasha baruti, kazitupia ndani, kafunga na mlango, kisha yule kakimbia. Ni mchokozi kweli kweli. Kate humo ndani, risasi tu mithili ya mfano huo. Watu wanakimbia, unasikia milipuko jamani. Hey!
Jangan-jangan ini
Anapiga simu kuwasiliana na walinzi wenzake, kuna tatizo huku, sauti za ajabu ajabu. Binti alikuwa amejificha, kwake ni furaha kweli kweli kumuona Liam anateseka. Wamesikia milipuko mundani kweli kabisa, sauti za ajabu ajabu. Mkaini pembeni, ngoja kwanza angalie. Toba, moshi kibao, vurugu. Sasa imekwaje? Mbona sauti kama za bunduki? Bwana mdogo.
Lu nih si biang keroknya.
Ah, kumbe ni wewe. Kwa mara nyingine tena unafanya matatizo. Hapana bwana.
Ban ini
Yeye mwenyewe pia kaingia kwenye matatizo.
mau ngelik orang lu keluar.
Yaani kafanyiwa haya shida. Inakuwaje?
Siapa lagi kalau bukan lu?
Yeye ndo kakuta ndani.
Gue juga
Mzee, nimeshakwambia mimi mwenyewe pia ndio nimefanyiwa hili jambo.
korban. Aku korban. Enak aja ikut.
Amekamatwa, inabidi waelekee moja kwa moja ofisini. Oh, kiongozi, kiongozi, tafadhali, tafadhali usimwadhibu, usimpeleke ofisini. Waangalie kwanza CCTV. Ya kweli CCTV ziko hapa. Mhusika atakuwa amekamatwa. Ya binti anaonesha hii hapo ipo.
Ayo.
Okay, basi tuanze tu kwenye chumba cha CCTV. Jejen au Jijin.
Lo tuh terlalu bucin.
Tatizo umempenda sana, kwa hiyo kakupumbaza.
Lo udah pacaran 6 bulan aja.
Amekuwa kipofu kwa miezi 6, anakuomba dhahabu, anakuomba sijui almasi, anakuomba fedha, anakuomba dirham, anakuomba dinari, pesa ya kila nchi mpaka shilingi ya Tanzania akakuomba.
Pacaran
Wewe bado tujashtuka tu kama si mwanaume yule hakutaki, anakutumia. Amka katika usingizi uliokuwa nao. Tatizo lako tumekuonya, tusikilize marafiki zako. Yule ni gume gume, hakufai, kaa naye mbali, kimbia kabisa.
lo.
Hey, mita 100. Una macho lakini hauoni rafiki. Inakuwaje kwaje?
Udah lah.
Enough bwana, enough. Enough is enough.
Ini aja.
Leave him.
Itu mau
Do you still need more proof to open your eyes?
terus cuma kayak gitu tuh.
Hey, vipi wewe?
And I don't get it. Why you still friends?
Hakuna atakuja kumfumbua tena macho. Hahitaji tena macho ya ziada kuona ushahidi. Ushahidi wote uko wazi.
Enggak, kali ini gue nggak bakal mau maafin.
Safari simsamehe na hapa ndivyo semavyo siku zote. Akikwambia baby, I miss you, I need you, unarudi kwa kumkimbilia na kumpigia magoti.
Ya, gue udah.
Mara kadhaa umesema, ndio hivyo, usiniangalie kama hivyo bwana.
I'm sorry.
Ndo zako hizo.
Not helping.
Sasa hiyo unisaidii, unanikaripia, unanifokea, huo si ushauri jamani. Ukimsaidia mtu basi kwa upole. Oh my. Samani. Kakosea.
Sure.
Was I too much?
Yeah.
Jane, tafadhali. Hakumshauri kama rafiki, alikuwa anamfokea na kumkoromea. Ushauri jamani, ukimshauri mtu mshauri kwa lugha laini. Sio mshauri wewe usiende huko. Wewe taratibu bwana, wewe usiende huko mwanangu utaumia. Taratibu, ushauri si ugomvi, ushauri si vita. Kamera namba 1. Binti anaangaliwa kwenye CCTV. Ananyatia nyatia. Ah, kumbe mwalimu anasikitika. Hakika wamepokea mwanafunzi kivuruge. Wamepokea mwanafunzi hatari kweli kweli. Sasa itakuwaje? Watafanya kitu gani? Mlinzi ndio hivyo, mama umeshaona kwa macho yako.
Ibu nggak usah nelpon orang tua saya.
Haina haja kuwaita wazazi.
Win kok.
Ni kweli nimefanya cha kufanya, wewe nifukuze tu katika hii shule.
Lebih baik ibu.
Namna hiyo. Anasema afukuze. Binti anakimbia mbio kweli kweli getini. Michael anamsubiria. Wow, ndio maana alitaka kufukuzwa. Anamuita Mike kama kawaida, yani kama ada, kama kawaida. Wow, inaleta raha. We no.
Kami tidak.
Hapa afukuzwi mtu. Keti, mbona ufukuzwi? We upo leo, kesho na kesho kutwa, panapo majaliwa.
Saya hadapi murid yang
Shule hii kwa ajili ya kuadabisha wanafunzi.
kalau setiap
Wakisema wafukuze kila mwanafunzi mwenye kukosea, shule itakuwa ni empty, itabakia mambao tu na mabati.
dan masalah
Jibu ni hili, hatukufukuzi katika hii shule, utabakia. Wako hapa kwa ajili ya kuadabisha na kutoa taaluma kwa ajili ya wanafunzi.
dasar kalian buat masalah.
Sasa tatizo utafutwa namna gani ya kuondoshwa, si kulikimbiza. Sasa hivi kafanye kwanza usafi vyooni, kasafishe.
Kamu bersihkan.
Hii ndo malipo yale uliyofanya. Adhabu kwa mara nyingine tena. Du, hatari kweli kweli. Mwalimu anasema wanafunzi hawa. Kapokea wanafunzi. Kweli hawa ni wanafunzi.
Kalau misalnya kita kayak go get ice cream.
Sasa kama vipi wakale ice cream kwa ajili ya kumfariji. Anamuona jamaa anaitwa Rema. Wewe unajiita tena msanii, unategemea kitu gani? Yeye mwenyewe ni msanii, kaitwa msanii. Mapenzi yenu itakuwa ni ya kisanii sanii.
Yang dan kayak
Baby, we mwache baby, baby kwio.
ngomongin sih, kita bisa ngomongin.
Baby, tuongee basi kidogo baby. We mwache mwenzako. Tapelo mapenzi we, njoo hapa. Kibaka mmoja we. Nasemaje? Wanazuia. Chawa wa Rema. Rema ana chawa wake bwana. Anampeleka, anamkokota pembeni huko akazungumze naye. Niache basi Rema bwana, unaniumiza bwana, inakuwaje?
Sayang, sayang.
Samani baby, sijamaanisha kukuumiza, tafadhali.
Langsung kita.
Pole pole sana mkono wako. Nahitaji kuzungumza na wewe bwana. Tuzungumze mawili matatu angalau.
Gak ada yang.
Sitaki kuzungumza na wewe, niache bwana.
Pokoknya aku mau putus.
Mimi na wewe tumemalizana. Ibaki X na thamani hatuitafuti.
Sayang, kita tuh udah putus.
Baby, tafadhali. Mara ngapi kwanza usisikize maneno ya watu tukaachana baby, tafadhali. Mara nyingi nakwambia haina haja ya kusambaratika, tuwe pamoja.
Dan aku tuh nggak akan terpisah.
We need each other bwana. No! Niache bwana, we vipi? Hii ndo final.
Gak mau balikan.
Tumemalizana. Hey!
Lo tuh nggak usah sok jual mahal deh.
Sasa unataka ni kwa ukali? Upole upole umeisha.
Nyokap lo yang selalu jadi selingan orang.
Kamchapa kibao. E bwana mpenzi mtazamaji, ya nane inafuata. Tufahamu kipi ambacho kinatokezea hata pia kujiri. Tunaita unyama ni mwingi mno kama kawas, na hizi ni studio za idara za Mr. Mbega Production. Makamuzi bado yanaendelea. Tunarudi.
Setelah beberapa lama ku mulai